Haya, subra ndo kitu muhimu. Japo kwa inaambiwa subra mbele ya karaha haikubaliki. Lakini tuvumiliane kwa sababu hii ndo hali. Tunataka kitu, tuna haja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuyakubali yale ambayo nadhani distance ilikuwa inakuonesheni na inakufahamisheni. Tulipotoka jana na mabasi tulitokea wapi? Makka. Jangwa mmeliona, milima mmeiona. Mtume Muhammad hakuja kama sisi, na mabasi na viyoyozi na nini na pahala kutuama. Yeye alikuwa anakwenda na hofu ndani yake kwa sababu maadui wanamfuata. Sisi tumeipata dini katika kisahani cha chai. Sawa eh? Dini tumeipata katika nini? Kisahani cha chai, kuleni hiyo basi. Kwa hiyo lazima tuseme alhamdulillah. Haya, hapa ni Masjidi Nabawi. Huu ndo msikiti wa pili uliopewa taadhima na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikiti mkubwa ni ule kule wa Makkatil Mukarrama, ambapo ndo kuna Al-Kaaba, na Mwenyezi Mungu ameweka kwamba ile ndo nyumba ya kwenda pale kufanya ibada zetu, ambao ukisali sala moja ni sasa wana sala 100,000 kusali katika msikiti mwingine. Kwa hiyo kwa siku pale tulikuwa tunapata sala 500,000 mara tano. Sala ni tano kwa 500,000, sala tano kwa 500,000. Wapiga mahesabu huko wanasema kwamba utasali kwa miaka 84 na miezi 4 na siku 13 kama hivi. Na wengine wakirudi huko wanasema nishazimaliza sala zangu sasa napumzika. Kwa hiyo hiyo ni mahesabu tu ya kawaida, lakini kila mmoja anasema kwamba pamoja na mshahara mdogo aliopata anahitaji aongezewe mshahara kila siku na apate jengo zuri la kukaa kila siku. Kwa hiyo tunaitafuta Firdausi, lazima tuhangaike, tupige na kupige na tupige na tupige sala kwa wingi na adhkari kwa wingi. Sasa hapa ni nyumba ya bwana wetu Muhammad. Huu msikiti usuli wake ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo tutakuonesheni ni sehemu gani. Huu msikiti kwa kadiri ya ulivyo ukubwa wake ndio mji mzima wa Madina. Zama hizo ndio mji mzima wa Madina huu. Na sasa hivi ukutizama msikiti huu kwa ukubwa wake ulivyo ndani, msikiti wa Mtoro unaingia mara 20. Kwa wale wanaokaa msikiti wa Mtoro unaingia mara 20 kama si zaidi. Safu moja inayosimama msikiti huu maana yake inajaza msikiti wa Mtoro mzima. Ukiingia ndani huko ndio utaona kuanzia huku mpaka kule, humjui mtu wa kule sura yake. Hii yote neema. Kwa hiyo inshallah tutaanza safari yetu kwa kuzunguka huu msikiti. Ziko sehemu tutaweza kufika si wanaume, ziko sehemu tutaweza kufika nyie wanawake. Mengine tutahadithiana zaidi. Kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi ni kipindi cha kusafisha, watapita nini? Okay.
Sauti kidogo nasema
Kuna sehemu kama mnavyoona hapo kuna hiyo kibao hicho mmekiona eh? Hicho kibao hicho hapo ambacho kina picha ya mama hapo na kina mshale.
Kibao hicho kina mshale, kina picha ya mama, mnakiona?
Kwa hiyo msije mkawa mmechelewa kuswali mkafika hapa, au mtu mwingine akachelewa kuswali akakuta anaswali sehemu hii akadhani kwamba sala yake katika jamaa. Hayupo katika jamaa. Kama nilivyozungumza kule Mina kwamba kuna bao, kuna sehemu kuswali ya inshallah. Tusogeni.
Tunasogea.
Kwa hiyo vibao hivi mnavyoviona vinaonyesha nyuma ya kibla, nyuma ya imam. Ukiswali huku kote mtaona watu wanakuja kuswali mpaka huku, hawa wako nje mbele ya imamu hao. Na wanakosa jamaa siku zote waloka huko.
Hapo sasa waonyeshe hichi kibao.
Tusogee kwa hivi kidogo, eh?
Waonyeshe hichi kibao.
Kibao kile pale hicho kwenye mstari wa kijani, mnakiona kile kinafanya mstari wa kijani hicho hapo. Penye picha ya mwana mama.
Hiyo picha imeonyesha tu wanawake ni kule ndo area yao, lakini hapo ndo mwisho wanawake wanaweza wakasali mpaka hapo kama watakuja mbele zaidi. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kibao hicho na chengine kile pale mmekiona na vimeendelea kule, hivyo viko nyuma ya imam. Anayesali hapa yuko nje, yuko mbele ya imam. Sunna sali huko kote, lakini huku alhamdulillah neema ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliopewa watu wa huko wakatengeneza na utaratibu huu, au serikali imetengeneza utaratibu wa kwamba hapa kuna miavuli hii, ikifika magharibi hamuioni yote. Hii magharibi inakuwa haipo tena, magharibi inajikunja yote hiyo.
Automatic.
Yote inajikunja hiyo, kuna kwa maguzo tu. Mshare mmeuona huu mwingine, huo mshare huo.
Mshale mnauona huo?
Huo mshare unaonyesha Al-Baqi kule, tutafika kule walikozikwa masahaba na watu wote wanaokufa sasa hivi katika mji huu wa Madina wanazikwa Al-Baqi kule. Kaburi la Saidina Uthman liko kule, kaburi la Bibi Fatima liko kule, na masahaba wengine wengi wamezikwa Al-Baqi. Kwa hiyo na kila mtu ambaye anakufa Madina, mimi nianguke sasa hivi hapa nitazikwa kule ambako kuna watu wema kule sana kuliko Kisutu na kuliko Mwanakwerekwe Unguja. Kwa hiyo hivi vibao hivi ndio mwisho kwamba wanakuonesha nani hii ishara kwamba watu wasali wasisali nje ya eneo. Mwisho hapo kutoka kule kuja hivi mpaka hapo. Pembezoni mwa msikiti huu kama mnavyoona kuna baadhi ya hoteli ni wakfu wa msikiti na nyingine ni museum za misikiti zimo humo. Maeneo hayo ni kuna museum mbalimbali. Na tulikuwa sisi tuingie katika hii museum, lakini kuna mabadiliko ambayo yametokezea. Kwanza, kibali kinatakiwa kitolewe mapema au kinunuliwe mapema, then kila hujaji analipiwa. Ndio mambo yamekuwa kidogo kwenda songo mbingo, kwa sababu kila hujaji atoe 40 alafu ndo aingie humo ndani, na ilikuwa ni free muda wote. Lakini sasa hivi kila serikali inatafuta kwa hiyo ndani humo utakuta misahafu ya kale, unaweza kukuta habari mbalimbali unapewa hivi za Kiislamu na nini, na kuna nyingine vile vile maktaba unaweza kukuta vitu mbalimbali, ala ambazo zimetumika zamani na nini katika sehemu kama zile. Lakini kwa sehemu moja wametenga maandiko ya kufi yale ya zamani imo ndani ya msikiti. Inshallah kwa wale wanaume watapata nafasi kupitia mlango ule pale, tutakwenda kuangalia baadaye. Kwa hiyo tunyoshe
Rangi ya ndani tunaona amebadilisha.
Ukipita katika mlango huo moja kwa moja mpaka kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimbari ya Mtume kwa hapa kwa jirani, kwa kupita njia hiyo. Lakini sasa huko tunapo kuna pitwa kwa taratibu maalum ambazo serikali imeweka, lakini ilikuwa tungeweza kupita sasa hivi tukatokea upande wa pili kule. Lakini sasa kuna wanaingizwa watu kwa nyakati na kwa makundi. Kwa hiyo tuna na sisi tumo katika kuomba. Kwa hiyo mlango wetu hasa wa kupita Babu Salam ni huu hapo, ndio mlango ambao ukienda utakuta makaburi haya matatu, la Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq na Sayyidina Umar bin Khattab. Na Sayyidina Uthman bin Affan liko kule katika Baqi kule nje. La Sayyidina Umar, la Sayyidina Abu Bakar na mwenyewe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naiona minara mitatu.
Sikizeni huku sasa.
Naona kuba lile rangi ya kijani. Chini ya kuba lile ndo kuna hayo makaburi matatu. Ndio wanaoimba sana watu wa kasida, mtazame kuba lenye rangi ya kijivu ndio pale. Sawa eh? Na hapa mnapoona rangi ya hichi kuba chengine chenye rangi ya grey, sio? Silver. Hapo ndo kuna kibla cha msikiti. Kwa maana kwamba makaburi yako nyuma kidogo kuliko, kuna safu kama 4 au 5 ziko mbele kabla ya makaburi yenyewe. Kwa lugha nyingine makaburi yamo ndani ya msikiti, Fahamiana, eh?
Sio mbele.
Kwa hiyo hapa kwenye ndo kuna kuba la kuna Ndani pale pana mlango pale, na mlango ambao anaingia imam ndio sehemu ambayo anapitishwa maiti pale. Hawa wakitoka hapo, hawa maiti wa hapa wote wanazikwa hapa, wale wanaokufa Maka wote wanazikwa Mina. Sawa, wala Maka ndio hiyo, wala kutoka wanazikwa Mina, lakini wa huko wanazikwa Baqi.
Sitakwenda, lakini makaburi ya Baki tutapita.
Baqi. Ikiwa tutapata ruhusa ya kuingia tutaingia. Maana tunatoka Babu Baqi. Kwa hiyo tutaonana nje Babu Baqi.
Sawa.
Kwa sababu kidogo kunakuwa na, lakini mwe karibu na mie kwa sababu ya ufahamisho tu ndani.
Unaambiwa
Ya Imamu Hussein.
Tunapoingia hapa kutoka mwanzo tunaenda kumsalia Mtume mpaka tunapita. Tunamaliza, hakuna mazungumzo.
Sheikh Mohamed unasema?
Asema tunaingia hapa, kuna watu walipewa salamu, salimie Mtume huko, wasisahau, kwa sababu salamu ulimpelekea Mtume anazijibu.
Ndio. Ala, kweli. Mimi nazo salamu za watu wanne.
Ikiwa umewasahau waambie, kila alonipa, wengi wamenipa salamu, wengine anawajua Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe.
Naam.
Hapa palipoachwa wazi ndo penye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa sasa.
Madi rekodi
Ili hapa ndo kaburi la Mtume. Na kuna Sayyidina Abubakar Siddiq na
Kaburi la Mtume ni lipi la kwanza?
Kwanza Sayyidina Abubakar na Umar yale na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hapa. Ili hapa katikati hapa baada ya askari. Baada ya askari. Baada ya nguzo. Ile Sayyidina Abubakar Sayyidina Umar makamu pale.
Raudha ni sehemu ambayo Mtume amesema baina ya mimbari yake na nyumbani kwake pale ni kipande katika kipande cha ardhi ya peponi. Sawa? Sasa mtu kila mmoja anapapigania
Na hicho kipande kipo humu ndani.
kimo ndani.
Ndio huwa kinagombewa.
Sasa ukiingia pale umeingia peponi tena.
Unaingia peponi afu unatoka.
Sasa hapo
Umeelewa sasa ulikuwa unaniuliza?
Umeionja pepo.
Abdalla, kuna kipande katika kipande cha peponi kiko humu kinaitwa Raudha.
kipande cha pepo.
Sasa tutakwenda
Kwa hiyo tutakutana nacho inshallah.
Kule unaingia kwa kuna booking maalum na sisi tumesha book, tumeambiwa tarehe 10.
Inshallah.
Kwa sababu mamilioni yote unapata pahala hapo, na pahala penyewe ukubwa wake labda ni kutoka aliposimama yule na fagio mpaka alipomaliza yule mwenye kizibao pale. Ndio pale penye na upana wake ndio kama hivyo, kutoka pale mpaka kwenye mbavu zile pale, basi imekwisha. Padogo sana.
Lakini ndio pana maneno mazito.
Lakini sasa mamilioni yote wanapata hapo hapo. Wakasali rakaa mbili.
Nawaambia zamani watu walikuwa akikaa atoki.
Wallahi hapo pana mtihani mkubwa.
Nataka maliza
Pale mtihani.
Mamilioni ya watu, kila mtu lazima akamate rakaa mbili hapo.
Anataka ingie pale.
Na Mchambe sijamuona, tumempoteza wapi? Na Mchambe yuko wapi? Eh. Na Mchambe, sasa tushapoteza.
Wanafunga mpaka nafika Raudha.
Pale kumefungwa pale, wanafanya usafi.
Kwa wazi.
Mimi nauliza, ina maana kupataje nguo? Pale unaenda kama angalia.
Upande wa leo ni Alhamis leo. Dakika kwa sababu watu waliofunga wale wanakuwa wameweka chai, biskuti, nini, kahawa magharibi.
Fungua mwadhini.